Hey, Mwangi. Unasema aje zile nyumba za pale kwa mlima zimejaa? Okay. Haya sawa. Sasa si uzijaze haraka haraka eh. Hapana, huku kwangu hazijajaa, zimebaki kama tano hivi alafu ndo zijae. Alafu ile maneno yetu nasema aje sasa? Si nilikuwa nitumie jana, jana nikangoja sikupata eh. Yaani rada ni gani? Eh bana, hizo pesa uharakisha haraka haraka. Hebu ngoja kidogo.
Sasa poa, niko kutafuta nyumba.
Poa sana. Mambo? Ehe. Oh, unatafuta nyumba?
Eh, nitafuta bed sitter na kama pia one bedroom iko ni sawa.
So hapa kwangu nyumba ziko lakini mimi siwezi kupea nyumba.
Eh, kwa nini usinipe nyumba?
Kulingana na venye umebeba hapa ndani utabebwa sana. Sasa hapa kwangu nyumba siwezi kupea madam. Utabeba wanaume wa watu na hiyo nitakuwa nakosea wanawake wa watu kwa hii plot yangu. Sasa nasitakangi vitu kama hizo hapa ndani tafadhali.
Sasa nyumba ni kitu ya kunyima mtu na si zako.
Sasa madam, sikiza, mimi ndo caretaker hapa. Sasa ni kama tu ni zangu juu mimi ndo niko hapa. Juu usipopitia kwangu utaishi hapa peke yako madam, tafadhali. Unajua tunasumbuana kwa vitu zenye haziko. Mimi nimekwambia nyumba ziko, hata nikikupea namba ya landlord lazima tu atapitia kwangu.
Nisaidie namba ya landlord.
Juu mimi ndo caretaker hapa. Kulingana na venye huko hapa huwezi kaa, utakuja kusumbua familia za watu. Juu venye umebeba ndivyo ndo venye utakuja kubebwa na wanaume wa hapa.
Sasa
Si mimi ndo nimekwambia.
kwani nimebeba nini?
So madam, hizo maswali zingine ni maybe uulizane na caretaker za hizo manyumba zingine, maana si hizi nyumba peke yake ziko hapa, kuna nyumba zingine huko nje.
Aya.
Tusisumbuane tafadhali, nilikuwa busy. Sasa si unaweza angalia.
Aya, sawa, leta familia yako ijaze basi kwa nyumba za wenyewe.
Sasa ukiongea mbaya utaongea tu, lakini sasa ndio hivyo. Tatafuta na huko.